Amini usiamini, aidha kwa kuona kwa macho yako ya nyama au kwa kusikia kwa masikio. Hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Hakika historia imeandikwa, haijawahi kutokea. Na kama imetokea, sio asubuhi wala mchana, kwani tungeona na kusikia. Wanastahili pongezi kwa kazi kubwa walioifanya kwa kuwafikia wapiga kura majumbani kwao. Hakika usipowapongeza hadharani, basi fanye hivyo katika eneo lako la siri. Wapewe haki yao. Nimekuambia kila refu lina ncha na kila maoni yanatimia, na haya yametimia kweli kweli, tena kwa tabasamu tanusi. Ni ziara ya Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya Monduli chini ya mwenyekiti wake Kisioki Mwitiko imekamilika. Ni ziara iliyodumu kwa takriban siku 30 au zaidi, yaani mwezi mmoja. Ni kwa kata zote 20 za wilaya ya Monduli, kusini, mashariki, kaskazini na hata magharibi. Imekuwa na malengo makuu mawili: kufufua jumuiya na chama, pia kuwashukuru wanachama na wapiga kura kwa kumchagua mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Mheshimiwa Kisioki Mwitiko. Hakika sio kazi rahisi kuizunguka wilaya nzima ya Monduli, lakini kwa bidii za viongozi wa jumuiya hii wamepanda milima, wamevuka maji, wamepiga vumbi na hata kutembea kwa miguu ili kukamilisha ahadi yao kwa wapiga kura.
Lakini tuko katika kutimiza kulipa deni. Wakati nikiomba kura, niliwaahidi wanajumuiya wazazi na wanachama Chama cha Mapinduzi kwamba nitakuja kufanya ziara kila kata, kwanza kuwashukuru, lakini pia kujitambulisha kwa wanachama wa jumuiya ya wazazi. Kujitambulisha kwa sababu waliokuja kupiga kura siku ile ni wawakilishi. Wanachama wengi wako huku kwenye matawi, wako kwenye mashina, na nimekuja kujitambulisha kwao kwamba mliyempa kura, mliyemsapoti wakati wa kampeni, mliyekuwa mnamsikia kwamba anaitwa Kisioki ndio mimi.
Imekamilika mapema katika kata ya Migungani ambayo imefunga ziara hii kwa kishindo na hakika kuacha tabasamu kwa wapiga kura hawa. Katika kata hii ya Migungani, viongozi hawa wakiongozwa na mwenyekiti Kisioki hawakubadili lengo la ziara licha ya furaha za kumaliza ziara hii. Mwenyekiti Kisioki amewashukuru wanachama wa Migungani kwa kumchagua, lakini pia kwa maandalizi mazuri ya mkutano huo, huku akiwapongeza zaidi kwa kuongeza idadi mpya wanachama. Kadhalika akiwaasa kukipenda Chama cha Mapinduzi kwa dhati na kuwa wazalendo.
Nilisema pia niwashukuru kwa sababu leo tunafunga ziara yetu. Viongozi ambao wamekuwa wakitupa sapoti wakiongozwa na katibu wangu, baba yetu makamu mwenyekiti wa halmashauri, ni waase tu tusimame vizuri. Tusimame kwa sababu vyama vya upinzani navyo vinawabeba watu wazuri, saa zingine na watu wazuri. Pamoja kwamba sera sio haiwezi ikafikia Chama cha Mapinduzi, lakini tusimame kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kwenda kushika dola kama ada, kama kawaida yake. Wenye viti wanafanya kazi nzuri sana na wanawashukuru pia kwa kuonekana mahali hapa. Tunatambua uwepo wenu, lakini zaidi tukasimame kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuwa king'ara katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Lakini pia ni waase akina mama, ni wakati wenu pia. Ni wakati wenu wa kujitosa katika uchaguzi, kwa sababu hakuna aliyepangiwa.
Mungu humpa nafasi yule anayejishughulisha.
Hata hivyo, katibu wa jumuiya ya wazazi, mama wa jumuiya, Mama Mandia, mtoto wa mzee John, kama ilivyokuwa lengo lake siku ya kwanza katika kata ya Loksale na Lemoti, amewaasa viongozi wa chama na jumuiya kufuata taratibu na kanuni, huku akiwasisitiza suala la ushirikiano, mahusiano mazuri baina ya viongozi na wanachama. Amewataka pia viongozi kufanya vikao kama kanuni inavyoelekeza.
Uhai wa chama ni vikao. Tunatakiwa tufanye vikao kwa mujibu wa kalenda zetu. Kama tunatakiwa tufanye vikao kila baada ya miezi 4, basi mwezi wa 4 kikao kifanyike, mwezi wa 8 kikao kifanyike, na mwezi wa 12 kikao kifanyike. Na vikao vya jumuiya ya wazazi kuna secretariat, kuna kamati ya utekelezaji, kuna baraza na kuna mkutano mkuu. Lakini leo naomba nielezee mahusiano. Naelezea mahusiano kwa sababu nimekuta hapa mahusiano hatuna mazuri. Watu sikatae, watu siongopeane. Tungekuwa na mahusiano mazuri, kuna mambo hayawezi kujitokeza. Lakini pia si mahusiano hata kuheshimiana, hatuheshimiani. Hatuheshimiani, mkubwa kumheshimu mdogo aidha kwa umri au kwa cheo. Haipo hiyo. CCM oye! Jamani, mimi niwaombe viongozi wangu. Niwaombe sana sana tuwe na umoja. Tukiwa na umoja hakuna jambo linaloharibika.
Naye katibu malezi, baba wa malezi, baba wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Monduli, ambaye pia ni diwani wa kata ya Monduli Juu, Mheshimiwa Thomas Meyan, ameendelea kufafanua majukumu ya jumuiya ya wazazi, huku akiwarai wananchi wa Migungani kutilia mkazo suala la malezi kwa watoto na kuhakikisha wanapata elimu kwa wakati.
Jumuiya ya wazazi inashughulika na masuala ya elimu. Jumuiya ya wazazi inashughulika na masuala ya malezi. Jumuiya ya wazazi inashughulika na swala la mazingira. Jumuiya ya wazazi inashughulika pia na swala la afya. Jumuiya ya wazazi inashughulika na swala la uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti hakika anatosha kwenye nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wazazi ngazi ya wilaya kwa kazi anayoifanya. Mpigieni sana makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nizungumzie habari ya malezi. Najua Mheshimiwa Diwani unapambana na watu wanapeleka watoto shule, lakini tuzungumze juu ya malezi. Na nazungumza juu ya malezi kwa sababu nimekutana nayo katika sekondari nyingi ambayo tumeshatembelea. Mwenyekiti, swala la malezi linaleta mmomonyoko wa maadili. Watu wengi sasa hivi wamebaki wanawaachia watoto huru. Jioni saa 5, saa 6 wako kwenye vibanda kule mjini, na mzazi hana nafasi ya kuzungumza na watoto. Niwaombe sana ndugu zangu wa Migungani, ziko changamoto ambazo zimeshatokea katika shule mbalimbali, watoto kufukuzwa shule kwa kuwa na tabia mbaya kutokana na malezi, na mzazi anaposemeshwa yeye anakuja juu badala ya kutafuta kwamba kwa nini mwalimu ameniita. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu wazazi wa Migungani, turudi kuwalea watoto.
Naye mjumbe wa kamati ya utekelezaji Mwalimu Seti Lazaro Sane naye ameendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha elimu katika wilaya ya Monduli na nchi nzima, na kuwarai wazazi kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapeleka watoto shule.
Lakini naomba wana Migungani niwaambie kwamba hayo yote yanafanywa na Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama yetu Samia halali kwa sababu ya sisi wana Monduli, hususani kata ya Migungani. Kwa hiyo tuna kila sababu popote pale tutakaposimama, ukisema neno moja kuhusu miradi, mtaje mama yetu Samia. Mama Samia hoye! Wana Migungani mna bahati kubwa sana. Kwanza mna diwani mwelewa. Mna diwani mwelewa. Anajua matatizo na changamoto za watu wake na namna ya kuyatatua. Kwa hiyo endeleeni kujivunia kuwa na mheshimiwa diwani wenu hapa, mshikeni sana, lakini pia Msisahau jumuiya ya wazazi.
Mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ndugu Alais Esoto amehudhuria ziara hii tangu siku ya kwanza na hata siku ya kufunga Migungani amehudhuria, huku akiwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Migungani kwa kumpokea mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, pia akimshukuru mwenyekiti kwa kufanya ziara hiyo ambayo ameitaja kuwa imeongeza ushirikiano baina ya jumuiya na chama pamoja na viongozi.
Kumpokea mwenyekiti wenu. Mjipigie makofi. Ni kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, hapa ni kata ya mjini, lakini mmefunika kwa sababu mapokezi haya ni kweli kama ilivyoelezwa kwamba kila mtu ana shughuli asubuhi kwanga mpaka sasa hivi mlivyojitokeza, ni kweli mnaonyesha dhamira nzuri kabisa na mwenyekiti wenu na jumuiya yenu. Na ziara hii imezaa matunda. Nimshukuru sana mwenyekiti wa wazazi kipekee kabisa. Imekuwa ziara hii muhimu kuliko vyote kwa sababu nimeona ushirikiano mzuri na ushirikishwaji mzuri kuanzia mabalozi, kata, matawi, kwa sababu kila nikienda tunaona tunakutana na umati wa watu ambaye viongozi wote.
Katibu malezi, elimu, afya, mazingira wa kata ya Mto wa Mbu ndugu Yasin Hamis Hassan almaarufu Jogo Janja naye hakukaa kimya, amesema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, langu leo kubwa katika ziara hii ni kueleza kazi kubwa aliyoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu nzima ya Monduli. Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi sisi ni mashahidi tangia uongozi wa Mama Samia uingie madarakani, halmashauri yetu imekuwa ikipokea mabilioni ya shilingi kila siku kwa sababu ya miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza, tukizungumzia madarasa, wilaya nzima ya Monduli leo hii madarasa yanajengwa kwa mamilioni na mabilioni ya shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tukizungumzia tangia Mama Samia ameingia, tuna takribani vijiji 90 na takribani vijiji 92 ambavyo leo vimefikiwa na umeme ndani ya miaka miwili ya Mama Samia.
Mtazamaji, ziara hii ya jumuiya ya wazazi imeanza mwanzoni mwa mwezi wa pili na kuhitimishwa mwezi wa tatu mwishoni. Ni takriban mwezi mmoja au zaidi. Imekuwa na malengo makuu mawili. Mosi ikiwa ni mwenyekiti kuwashukuru wanachama wa CCM kwa kumchagua. Pili ikiwa ni kuona uhai wa chama na jumuiya, ambapo kwa kiasi kikubwa hilo limefanikiwa. Mimi ni kushukuru sana kwa kufuatilia ziara hii kuanzia siku ya kwanza katika chombo hiki cha habari. Nami niliyekuwa na kusogezea taarifa kiganjani mwako ni mimi mtoto wa Monduli, Obedi Emmanuel. Asante kwa utii na usikivu, na pia nishukuru jumuiya hii kinara ya wazazi kwa kuniamini na kufanya kazi nao. Hakika utamu ulinoga, lakini sina budi kutii kile ambacho mmekisema kuwa tumefunga ziara. Nami niko tayari kwa ajili ya kuendelea kusogezea taarifa. Niite nami nitaitika. Asante. Hii ni Monduli Online TV. Endelea kutufuatilia. Hakika imeisha hiyo.
Si mtu wa majivuno, wengi kuwasikiliza, wajane na malbino walikuwa wakiwaza, ukawe wetu neno, jumuiya kutangaza, karibuni karibuni, jisikie nyumbani. Sarabe kuanzisha vijijini na mijini, vikundi kuhamasisha hata walo majumbani, fadhila kuirudisha na walo umasaini, karibuni karibuni, jisikieni nyumba. Katibu wetu komando, kanuni kutekeleza, Kuunda na mabaraza.